Kama unavyoona tayari imeshatokea, tushafungwa mara ya sita mfululizo sasa. Hapo tutasema wao Yanga watasema sisi ni wapinzani wao. So watasema wanacheza na ligi hata daraja la kwanza kwa sababu washazoea kutufunga. Mara sita mfululizo tunafungwa. Ina maana sisi hamna sehemu tuliojipanga tukaweza kucheza tukaweza kushinda. Umeona inaboa, inaumiza. Si mashabiki tunanyong'onyea. Mimi nimetoka nyumbani. Japo mimi niliwaambia tangu juzi, nikamwambia kwa Yanga hii viongozi wasipokaa vizuri. Yaani it is better tunge defense tu tusifungwe. Yaani hiyo ni better zaidi. Yaani tusifungwe tu, tubaki nyuma. Tuwe na yani watu wangekaa tu mabeki wangekuwa wengi.
Sawa. Kipi kikubwa ambacho unaona kinawasumbua labda?
Kinachosumbua ni Yanga kuwa na wachezaji wazuri mbele. Yanga wana wachezaji wazuri sana mbele. Ndio maana wachezaji ambao wanaweza kuforce kweli wameforce au wamefunga. Mimi nilizungumza juzi, nani atakayemzuia Pacome? Leo hii goli kafunga nani?
Pacome Zouzoua.
Naona sasa mimi nilizungumza juzi, nani atakayemzuia Pacome? Lakini kama viongozi wangetega sikio wakasema tumsikilize basi huyu kijana, wangeona nini na naongea na nini na maanisha. Weka ukuta wa maana, yani mabeki wote jaza hapo ndani.
Bwana, ulitaka wote mdefense.
Yaani tunge defense tu ili mradi tu kwenye penalty ile inatokea. Penalty hazina mwenyewe. Lakini hapa ndani tungetoa draw kwenye penalty tujue nani anaenda kushinda kiwalali.
Kwa tafsiri yako unaweza kusema kwamba hakuna kitu ambacho kimeimprove katika dabi zote ambazo mmecheza?
Yaani kwa hicho nikwambie kitu. Viongozi wanatakiwa waangalie. Viongozi wanatakiwa wajipange. Viongozi wanatakiwa waangalie kwamba hii Simba na Yanga, hususan Simba, sisi mashabiki tunaumia, tunateseka, tunapata tabu kwenye hizi engo. Muona at least basi wajali vile vitu tunavyoviongea. Mimi niliwaambia juzi tuweke mabeki tu. Yaani mabeki wakae nyuma tuzuie tusifungwe, at least tutoe draw basi. Yaani tushaona timu hatuiwezi, tutoe draw. So kila siku tunafungwa. Haya, mimi jezi nikivaa mtaani, mimi ndo mavazi yangu.
Lakini kufungwa ni eneo la mpira pia.
Sio mara sita mfululizo. Yaani wao wana uhakika kwamba pale tunaenda kuchukua point wanaondoka. Wana uhakika wanakuja kuchukua point. So nini sasa? Na sisi tunazuba.
Na mchezo bora sana. Ni matokeo tu ambayo kwa siku ya leo hayakuwa upande wetu. Tumetawala kila kitu, tumetengeneza na kupata nafasi nyingi, lakini tukashindwa kuzitumia na hatimaye wenzetu wakapata nafasi moja na wakaitumia. Vijana wetu wangekuwa clinical enough, hii mechi tulikuwa tunaimaliza kipindi cha kwanza. Nafasi ya wazi ambayo aliipata Shomari Kapombe, nafasi ambayo aliipata Kibu Dennis ilitosha kabisa kumaliza mchezo wa leo, lakini bahati mbaya, tension kubwa, wakakosa nafasi hizo za wazi na hatimaye wenzetu wakapata nafasi walioipata na wakaandika bao moja. Sisi kwetu Simba Sports Club inauma kupoteza mchezo leo, lakini we are very proud kuona kwamba timu yetu imecheza kiwango cha hali ya juu sana. Katika mechi zote ambazo tumepoteza dhidi ya mtani, hatujawahi kuwa na kiwango bora hiki ambacho tumekionyesha hii leo. Leo tumeonyesha mchezo wa hali ya juu, tumeonyesha ubora wa hali ya juu, tumetengeneza nafasi nyingi kuliko mechi zote ambazo tumewahi kucheza. Kama kila kitu kingekuwa sawasawa kwa vijana wetu kutumia nafasi, maana yake ni kwamba mechi ya leo tulikuwa tunaondoka na ushindi mnono. Lakini yote kwa yote, hakuna wa kumlaumu zaidi ya kuwapongeza vijana wetu, wamefanya kile ambacho tulikuwa tunakihitaji. Tumewatuma waende wakaipambanie Simba, wameipambania Simba, wametoka jasho lao lote, lakini bahati haikuwa kwetu. Ukiuangalia mchezo kwa ujumla, tulitawala kila eneo la mchezo wa leo, tulikuwa bora kwenye kila eneo, na jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba wachezaji wapya ambao tumewasajili wamecheza hii leo na kila mmoja tumeona ubora wake, tumeona kiwango chake. Ni jambo la kufurahisha. Hii ni mechi moja tu ambayo ni mechi ambayo unacheza na kumaliza hapo hapo. Mbele yetu tunao safari kubwa na ndefu ambayo ni mechi 30 za ligi kuu ya NBC. Kwa aina ya timu ambayo tumeiona hapa hii leo, tunayo uhakika mkubwa wa kwenda kufanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC msimu ujao ama msimu huu, kwa aina ya timu ambayo tumekuwa nayo, improvement ya kikosi chetu, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na ubora wa benchi letu la ufundi.
Simba kuna wachezaji. Simba kuna bisi. Simba kuna vibanda vya wakala vimesimama tu. Alafu Nyanga na nyundo naenda kubomoa. Kwa leo namuweka atake astake.
Hiyo ni lazima. Yanga oye! Yanga safi. Narudiani tena. Hiki kikosi cha bilioni 100, narudia. Kikosi cha bilioni 100 naweka hadi leo kikifungwa. Naomba washabiki wa Simba wataponiona wasiniogope, wanikate mkono. Alafu wa mkono wapelekee mama ntilie, mama ntilie sukumie chapati.
Kikosi cha bilioni 100 au timu yenu thamani ndio bilioni 100?
Narudia tena. Narudia tena. Kikosi cha bilioni 100 ambazo hizo hela Mo hana. Tunaweza tukanunua Simba na washabiki wake. Bill Gates hana. Hizo hela duniani hazipo. Kikosi cha bilioni 100 leo kikifungwa na kikosi cha milioni 100 cha Simba, narudi naweka hadi kabisa. Naomba washabiki wa Simba wasiniogope, wanikate mkono wa kulia sio wa kushoto. Wakinikata wa kushoto washtaki. Huo mkono wapelekee mama ntilie, mama ntilie wasukumie chapati. Na serikali yasingilie. Nyamonge supporter, Nyamonge mdhani wa walemavu naye asingilie. Leo anakufa mnyama mapema. Mapema mtita.
Wana Simba wanasema muweke dau pale, muweke ahadi.
Nani?
Mashabiki wa Simba.
Wanasemaje? Wanasemaje?
Weka, anaweka 20,000.
Swala ya hela mimi naongea kitu ninachokijua. Huyu hataki kuniharibia interview. Sio kama umenielewa hapo? Narudiani tena. Huyu washaribika kisaikolojia. Subiri.
Endelea.
Nuria. Nuria.
Kama leo kwa 20,000 unalifunga leo 20,000.
Una mchezaji gani? Una mchezaji gani?
Sikwambia mchezaji, nikwambia mchezaji.
Ah, una mchezaji gani?
Mchezaji.
Oya, mtamuona wapi? Mtamuona wapi? Mtamuona wapi? Mtamuona wapi? Ah, tulia.
Sema napigwa goli 4 leo.
Mimi siwezi kuchukua hela. Unawasharibika kisaikolojia unaona? Yanga oye! GSM oye! Yanga safi! Yanga, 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 bingwa, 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 bingwa.
Maneno yako anavuruga wana Simba.
Na
Maneno yako anavuruga wana Simba.
Ah, ndugu mwandishi wa habari. Mimi na wajua watu wa Simba hapo wananiona. Mimi naongea tu kiukweli. Huu sasa ni ukweli. Hivi wewe ni mwana Simba, hebu naomba unisikilize vizuri. Hivi kweli mara 5 mfululizo utasema kweli mimi na timu? Ah, tuongee ukweli. Umepigwa nje ndani, umepigwa 5, alafu unasema kwa hiyo hata nikiongea maneno hautanisupport.
Hapo unaongea ukweli sasa.
Hapo ni ukweli. Mimi Yanga nimeshafungwa na nani na Simba. Na maana waambieni washabiki wa Simba wameharibika kisaikolojia, watafuteni madaktari wa kuwatibu akili wazoeke sawa.
Jamaa akasema goli 4 leo anakukanda.
Nakwambiaje atapitia wapi kwenye ukuta wa Job Dabaka? Na mdomo ambao mimi sina wachezaji na majini. Hivi nyundo naweza kati ya nyundo na kibanda cha wakala na kipi kinambomoa mwenzake? Nyundo unabomoa. Narudiani tena, nyundo unabomoa nini?
Jamani Aviola. Abebe Pacome. Jamani Aviola. Abebe Pacome. Ndio, hongera dada. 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 Dada.
Mimi sijahojiwa.
Nani anahojiwa mwenyekiti hujahojiwa? Eh?
Ndio muda wangu.
Eh?
Mwalimu Yanga, njoo na wewe na Mike njooni hapa.
Eh?
Njoo wewe na
Nani anahojiwa mwenyekiti hajahojiwa anauliza? Eh? Mwenyekiti anauliza nani huyu anahojiwa? Ali Kamwe leo kazi ipo.
Hebu mmoja asafishe miwani.
Anza kwa cancel afu anza tena.
Miwani kwanza.